Imani yoyote ambayo inakuandaa kwa maisha baada ya kifo, ilhali haikusaidii kwa maisha ya hapa duniani, kuwa makini nayo hiyo, kwa sababu wewe bado hujafa na unaishi katika roho na mwili. Jikomboe kutoka katika minyororo ya utumwa wa kuamini. Imani inapaswa kuwa na ushahidi. Imani bila ushahidi wa kutosha ni kiamishi, na viamishi husababisha ushirikina tu. Kwenye mazingira ya ushirikina, watu wenye akili huwafuata wajinga na kuamini chochote hata kama hakileti maana. Dr. Zawadi Nkulikwa huwa ana msemo wake, anasema dini bila sayansi ni ushirikina na sayansi bila dini ni maafa. Huwezi kuwa tajiri kwa kuambiwa pokea utajiri, na hata ufanye vipi kazi pia. Huwezi kuwa tajiri bila imani thabiti ya nguvu za Mwenyezi Mungu juu yako. Kwa kuamini, mtu msomi hata mwenye akili timamu anaweza akawa anatembea na hirizi au dawa zilizosomewa maneno na mganga wa kienyeji ambaye naye anaamini tu, au anaweza akawa anatembea na mafuta au maji yaliyosemewa maneno na muumini mwenza. Hivi tofauti yao ni ipi hapo? Kama unakubali kwamba mafuta au maji yanaweza kukusaidia au kukupa utajiri, unakataaje kwamba hirizi inaweza kukusaidia au kukupa utajiri? Kuwasiliana na Mungu wako moja kwa moja inawezekana, sio lazima upitie kwa watu wengine. Toka utumwani. Tumia muda kumwomba Mungu, ila tumia muda mwingi zaidi kufanya kazi sana na kwa imani. Kama unaamini kushinda kwako sehemu ya ibada kutakufanya uwe mtakatifu, basi amini pia kwamba kushinda kwako gereji kutakufanya uwe na gari bila hata kununua. Dini inapofanya watu wanakuwa watumwa wa fikra, hiyo ni sehemu ya ushirikina. Kiongozi wa dini anapotumia wafuasi wake kama kitega uchumi au chanzo cha utajiri wake, huo ni utapeli wa kiroho. Imani yoyote inayodharau imani za watu wengine, kutokuwepo kwake ni bora kuliko kuwepo kwake. Na usidharau imani ya mtu mwingine hata kama ni mpagani, kwa sababu uwepo wa wapagani ni uthibitisho kuwa kuna Mungu. Mungu asingekuwepo, wapagani wangekuwepo vipi? Unapoanza kuwalazimisha watu wengine waamini imani yako ni bora zaidi, hiyo pia sio sawa. Unaweza kuwashawishi kama ni kwa nia njema, ila usiwalazimishe na wala usidharau imani zao, ili tuendelee kuishi kwa amani. Na tena usisumbue watu kwa kuwalazimisha uwaombee kwa imani yako. Kama kuna kiumbe kinachohitaji maombi kuliko viumbe wengine, basi ni shetani, sababu yeye ndiye muovu kushinda binadamu wote. Yeye ndo baba wa uovu. Kuliko kutulazimisha utuombee sisi, muombee shetani kwanza. Usisumbue watu wa imani nyingine kwa kuwapigia makelele kwa kigezo tu cha kuabudu. Kila mtu akiamua kupiga kelele kwa imani yake, si itakuwa vurugu? Amini Mungu wako kwa utulivu bila kuwa kero kwa watu wengine. Usisumbue watu kwa kuwalazimisha kuambia habari za imani yako ikiwa wewe hutaki wakueleze habari za imani yao. Amini unachokiamini huku ukikubali kwamba sio lazima watu wengine waamini unachokiamini wewe. Acha watu wengine waamini wanachokiamini wao. Wakati mwingine unahitaji kutoka humo ndani ya imani yako na kuchungulia mambo kwa nje, kwa sababu unaweza kuwa kwenye mwendo mkali ila uelekeo sio sahihi. Kwa kufanya hivyo unaweza kujikomboa. Mungu yupo, ila usiruhusu binadamu mwenzako aliyokuzidi maarifa akuchezee kwa kutumia jina lake kukufanya mtumwa wa imani. Mungu yupo. Mungu wa Waislamu, Mungu wa Kristo, Mungu wa Wahindu, Mungu wa Budha, Mungu wa Wabahai, Mungu wa watu wote. Mungu yupo, Mungu mkubwa, Allah Akbar. Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Amos Mwijonge, Mungu wa watu wote, Mungu yupo. Binadamu tunapaswa kutafuta ufalme wa Mungu na dini ndiyo njia za kuelekea kwenye huo ufalme. Sasa njia gani ni sahihi? Kila mtu anaamini njia yake ndio ipo sahihi na ana haki ya kufanya hivyo. Yeye mwenyewe Mungu ndio anajua njia iliyo sahihi. Sisi binadamu tusibishane, tusichukiane, tusitengane na tusisumbuane pia sababu ya dini. Kweli yenye kweli ndani yake ipo, unapaswa kuitafuta na sio lazima kuirithi kutoka kwa wazazi wako. Jikomboe toka utumwani.